Naam, karibu. Baada ya kutoa lile somo la jinsi ya kulea vitoto vya nguruwe, katika somo ile watu wengi sana waliuliza maswali mbalimbali kuhusiana na ufugaji wa nguruwe. Sasa baada ya kuandika pale, na leo nimekuletea majibu ya baadhi ya watu maswali yao waliweza kuandika pale. Kuletea ili somo la leo au majibu haya, mimi naitwa Amandus Lwambano. Naomba ubaki nami mwanzo hadi mwisho wa somo hili. Na kwa kwanza tuanze na swali hili. Matiku Marwa yeye anauliza, je, dume la nguruwe linaweza kutumika kupanda jike likiwa na umri gani? Swali hili linaenda sambamba kabisa na swali lililoulizwa na Doris James. Huyu anauliza, hivi kaka, kwa kawaida dume la nguruwe baada ya kupanda linashauriwa kupumzika kwa muda gani? Yaani nahitaji kujua ratiba ya dume kupanda jike. Yaani kwa mfano labda kwa wiki ni mara ngapi? Na kwa kujibu maswali haya yote mawili, ndugu yangu Matiku na Doris, kwa kawaida dume la nguruwe hutumika kupanda jike likiwa na umri kati ya miezi 8 hadi miezi 9. Katika umri huu dume anashauriwa kupanda jike mara moja kwa wiki. Lakini dume linapofikia na umri wa miezi 10, hapa ataruhusiwa kupanda majike mawili ndani ya wiki 3, hapo akifika umri wa miezi 10. Lakini huyu dume atakapofika umri wa mwaka mmoja, yani miezi 12, hapa ataruhusiwa kupanda jike moja kila siku. Lakini utamfanyia ile zoezi au atafanya hiyo kazi ya kupanda jike moja kila siku mfululizo kwa majuma 2 hadi 3. Lakini baada ya hapo anatakiwa apumzike kwa majuma 2. Lakini mtazamaji, hakikisha dume lako linakuwa na afya nzuri, linapewa chakula cha kutosha na maji. Epuka madume makubwa kupanda majike madogo. Hii itasababisha madhara sana, hasa katika kuvunjika miguu na mgongo vile vile. Kwa hiyo unapopeleka nguruwe wako kwa dume, angalia umbo au ukubwa lile dume, lisiwe kubwa sana kwa nguruwe wako ambaye akiwa ni mdogo. Mwingine anaitwa Joseph Josephati. Huyu anauliza, je, nguruwe jike anaweza kuzaa akiwa na umri gani? Yaani natakiwa kumpeleka kwa dume akiwa na umri gani? Kujibu swali hili la ndugu yetu Joseph Josephati, nguruwe jike anaweza kuzaa akiwa na umri wa miezi 5 hadi miezi 6. Lakini huu si umri mzuri sana kwa ajili ya kubeba mimba, maana wengi wao wanazaa watoto wachache sana, lakini watoto wanaweza wasiwe na afya nzuri. Sasa umri mzuri kwa nguruwe kubeba mimba ni kati ya miezi 8 hadi miezi 9. Umri huu endapo kama atapata mimba atazaa watoto wengi na watoto wenye afya. Twende tukaone swali la 4. Mtazamaji, kabla tujaendelea sana, ni kuombe kitu kimoja. Kama wewe ni mara ya kwanza kufuatilia video katika chaneli hii, naomba tu uweze kuwa mwanachama katika chaneli hii, na utafanya tu zoezi moja tu la kusubscribe. Utasubscribe hapo ili uweze kuwa mwanachama wa chaneli hii, na ukishafanya hilo zoezi utaenda kubonyeza hiyo alama ya kengele vile vile kwa ajili ya kuruhusu ujumbe mara video mpya itakapokuwa hewani, basi utapewa hiyo taarifa kwamba chaneli ya Agalus TV imeweka video mpya. Naomba ufanye hivyo. Swali la 4 limeulizwa na Deo Aden. Huyu anauliza hivi, nitajuaje nguruwe wangu ameshika mimba baada ya kupandwa na dume? Jibu la swali hili ni kwamba mara nyingi mara baada ya kupandwa, basi ndani ya wiki 2 hadi wiki 3 dalili za nguruwe mwenye joto au mwenye kuhitaji dume zitaanza kujirudia tena. Sasa usipoona mara baada ya kumpeleka nguruwe wako kwa dume baada ya kupandwa, utamsubiria ndani ya hizo wiki 2 hadi wiki 3. Usipoona dalili zile za joto, basi hapo ujue kwamba nguruwe wako ameshika mimba. Na swali lingine linatoka kwa Hamisi Sostenesi. Huyu anauliza, pole kwa kazi kaka. Asante.
Naomba kujua hivi joto kwa nguruwe hukaa muda gani? Yaani dalili za nguruwe mwenye kuhitaji dume, yani yule mwenye joto, lile joto lake linakaa kwa muda gani? Nimesikia kwamba huwa linapotea, ni kweli? Jibu ni kweli kwamba joto kwa nguruwe jike huwa linadumu, huwa linapotea na huwa linadumu kwa muda wa masaa 72, yani kwa wastani sawasawa na siku 3, na baada ya hapo lile joto linapotea. Sasa wewe kama mfugaji ukiona nguruwe wako ana dalili zile za joto, basi ndani ya hizo siku 3 hakikisha basi anapelekwa kwa dume kwa ajili ya kupandwa. Swali lingine hili linatoka kwa Hekima Nguvira. Huyu anauliza, nahitaji kufahamu mimba kwa nguruwe huchukua muda gani? Aha, ndugu yangu Hekima, huyu mimba ya nguruwe baada ya kupandwa mimba inakaa muda wa miezi 3, wiki 3 na siku 3. Yaani miezi 3, wiki 3 na siku 3, hapa ni sawa na wastani wa siku 114 hadi 119. Na mwingine anaitwa Kinana Ngonye. Huyu anauliza, kwa kawaida nguruwe mmoja huweza kuzaa vitoto vingapi? Ndugu yangu Kinana, idadi ya vitoto kuzaliwa hutegemea vitu vingi, lakini moja ya vitu hivyo hutegemea mbegu husika, lakini hutegemea lishe au chakula, lakini hutegemea afya yake na umri wa nguruwe. Lakini kwa ufupi tu, jike anaweza kuzaa vitoto kati ya 6 hadi 19. Wapo kabisa nguruwe wanaoweza kuzaa watoto hadi 19. Na swali la mwisho ni kutoka kwa Steven Sangalala. Huyu anauliza, vipi nguruwe huzaa mara ngapi kwa mwaka? Ndugu yangu Steven, kwa mwaka nguruwe huweza kuzaa mara 2 hadi mara 3, lakini hii inategemea na malisho, chakula gani unachoweza kumpa huyo nguruwe na hali yake ya kiafya, lakini vile hutegemea aina ya mbegu. Kwa hiyo hiyo ndio hali halisi kuhusiana na muda au kuzaa kwa nguruwe. Naam, nafikiri nimejibu maswali karibia yote yaliyoulizwa na baadhi ya wafuatiliaji wetu wa chaneli hii, lakini kama na wewe ulitamani kujua au kufahamu chochote kuhusiana na ufugaji huu wa nguruwe, basi unaweza na wewe ukaandika hapo swali lako, nasi tutakujibu kama hawa wafuatiliaji wetu waliweza kuuliza na tumeweza kuwajibu siku ya leo.
Sisi hatuna la ziada katika somo hili la leo. Tunakutakia mafanikio mema katika shughuli zako za ufugaji. Hadi wakati mwingine, kwa heri.